Tulipoingia ndani ya nyumba tukitaka kufanya kazi za ziada, tukaona watu wamevamia mama yangu wanataka kumkata. Walipomshikia panga kwa shingo, dada yangu mkubwa akaruka nje akamsaidia. Alipomsaidia, mamangu naye akatoroka kwenda kuitafuta msaada huko nje. Aliporudi nyumbani, dadangu naye akaenda kutafuta msaada huko nje tena. Tukabaki kwa nyumba mimi, dadangu na watoto wetu wadogo nyumbani. Wezi nao wakakuja kutuvamia ndani ya nyumba. Walipotuvamia ndani ya nyumba, tukapigana nao, wakatushinda na nguvu, wakaanza kutukatakata na kutugonga na manyundo usoni, mgongoni, mwilini mwote, tukagongwa na nyundo.
Na mtu kwa barabara wakamuuliza Ukavayo ni wapi, wakamwambia Ukavayo ni hapa, wakamwambia kuja tukununulie 20 20, akakuja na yeye, wakamwambia imeisha, walimwambia imeisha, wakakuja wakaanza kutoa mapanga.
Nilipofika hapo kwa kiwanja, watoto wakasikia sauti yangu. Mtoto mmoja akatokea kwa shamba, "Mama, nimekufa." Mwingine akachomoka, "Mama, nimekufa." Nika nini? Watoto kukuja, watoto wamekatakatwa. Nikachukua watoto nikapeleka kwa jirani, nikachukua nikapata mtoto wamekata mguu. Kufika kwa hospitali nikapata huyu wenye mimi nilienda kuita wakuja wanisaidie, mmoja wao pia ameumizwa kichwa wakashona. Mimi hata kuishi kwa boma nimeogopa.
Wamesema hawajamalizana na sisi, hata kama itachukua muda upi watarudi.
Yale ambayo tunaomba ni kwamba serikali ijaribu kusisitiza upande wa security ili wanafunzi wetu wasije wakavamiwa na watu ambao hawajulikani.
Huyo kijana aliachiliwa, evidence ilikuwa na serikali inamjua sio kijana mzuri. Sasa iliachiliwa tu yenyewe ikijua what is happening. Watu walikuwa na silaha mbaya. Simuona wenzetu wengine wangali hospitali walikuwa na mapanga, marungu na manyundo.
Juu hao watoto wenye walikuwa wanafanya hii kisa hapa ni watu wenye waliua watu wanne. Ni watu wanne hapa Busamwa hapa. Ni serikali inaweza shika watu kama hao tena iende waachilie? Serikali ya Vihiga iko chini kabisa kabisa kabisa.
Walishikwa, usalama haikuwa before, lakini wenye walishikwa wakafungiwa, tumekuwa at peace kabisa, hatujakuwa na issue yoyote. Lakini sasa mimi nashangaa serikali iliwachilia hawa watoto after killing five people, a father, a mother na watoto watatu. Toka wawachiliwe, hatujai kuwa na usalama.
Huyu Benja ni mmoja ambaye alihusika kwa kisa moja ambapo ilikuwa mwaka wa 2020, waliweza kuua daktari Kennedy Ambani na familia yake. Ilikuwa kisa mbaya katika Vihiga County na taifa lote kwa jumla. Ilikuwa huzuni sana. Vile Benja wamewachiliwa, sisi kama vyombo administration hatujajua nini kiliwafanya wako nje, ambapo imekuwa hatari sana kwa wananchi. Uvunjaji, kuna hospitali yetu imevunjwa ya Iduku Dispensary na wakaweza kuumiza soja wetu. Kuna nyumba zimeporwa, ng'ombe zimeibwa, boma mbili ng'ombe zimeibwa. Alafu ene jirani yetu hapo Busamo kuna wale walipata, kuna jamaa walikatwa kwa barabara usiku wakitembea. Nyumba ya mzee anaitwa Silas Omenda, boma yake iliweza kuvamiwa na wakaiba hapo. So tunazidi kuomba ya kwamba vyombo vyetu vya usalama tuweze kushirikiana ili wenye wamepotea tuweze kuwarudisha ndani.